CCM oye! Lakini tutaitisha uchaguzi wakati Jafari akiwa wapi? Akiwa ACT, kiti kitachukuliwa na mtu mwingine. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumekuja kunadi wagombea wetu wa nafasi ya udiwani, ubunge pamoja na urais kwa nia moja ya kuomba kura za Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kushika dola. Na hapa hatuna sababu ya kuwashinikiza watu, lazima tuwaambie kwa nini tunataka mchague Jawil. Hatutaki maneno mengi. Kwa nini tunataka mchague Jawil? Kwa bahati nzuri nimekuwa mwenezi wa wilaya miaka 10. Huwa tuna ilani ya uchaguzi ya chama, lakini huwa tuna ilani ya mgombea. CCM oye! Sijui kama hapo mnanielewa. Kuna kitu kimeandikwa kwenye ilani, lakini mgombea anafika pahala anaona kuna changamoto zaidi ya kilichoandikwa, anakifanyia kazi. Kiangalia kwenye ilani yetu inayoisha, stendi ya Kyaka haikuwemo, lakini Tegamaisho akaona tuna umuhimu wa kuweka stendi Kyaka. Ukitafuta kwenye ilani huwezi kuipata, lakini yeye akaangalia changamoto ya kwenye eneo lake ni ipi, mpaka wauza gonja wakajengewa nyumba. CCM oye! Kyaka CCM oye! Mvumilivu hawa wamevumilia, nadhani chama mmewaona. Walikuwa wagombea lakini wakakubaliana na nini? Na matokeo. Lakini endelee kuwapongeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba bora Deo ameenda wapi? ACT. Isaya Stefan kwa njoo ukae hapa. Kyaka oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka Isaya akae hapa niwaonyeshe WDC inakuwaje. Hao wote ni marafiki zangu. Isaya nimefanya naye kazi tukiwa ARK na World Vision. Yusuf Rukaija rafiki yangu nimemtoa upinzani. Leo nilimtoa upinzani. Lakini Mungu anavyoipenda Kyaka akaona Jawil akiwa diwani kwenye WDC akawemo na Deo, moto utawaka. Akasema nimtoe mapema ili tuje tuwe na uchaguzi mdogo wa kijiji cha Bulifani, tumpate mwenyekiti mwingine muweze kufanya vizuri maendeleo. CCM oye! Kyaka oye! Kwa nini tunataka mtuletee Jawil? Tunataka mtuletee Jawil kwa sababu ilani inayoenda kutekelezeka ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka mtuletee Jawil kwa sababu viongozi wake wote aliokaa nao mbele, viongozi wote walioko mbele hapa ni wastaarabu, ni watu ambao wanaweza kushauri na kushauriwa. Leo kuna sehemu anakofaa, lakini sio kwa nafasi hizi. Ndio maana chama kilisema kwa uteuzi huu wa ngazi ya udiwani usubiri kwanza. CCM oye! Huyo hatupashi kumuongelea sana, hebu tumwache tumpambe nani? Uwezo alionao Jawil sio uwezo wa kuchezea, kwa sababu anaenda kwenye vikao vya chama. Kama alikuwa na uwezo wa kuongoza kata ya Kyaka kisiasa, katiba yetu ya chama, kiongozi mkuu wa chama ni mwenyekiti wa kata, anafuata katibu, anakuja mwenezi, diwani ni mtu wa nne. Sasa kama alikuwa na uwezo wa kuongoza kata, atashindwaje kuwa mtu wa nne kwenye kata, kata ikaenda mbele?
Ani?
CCM oye! Kashaba oye! Sijui mmenielewa.
Interview tugenda bukola balina.
Tegamaisho alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, ni diwani, lakini alikuwa chini ya Jawil. Hilo mnalifahamu au hamlifahamu? Kwa maana Jawil ameongoza vichwa vyote kwa miaka hii, atashindwaje udiwani? Na kwenye ukatibu wenyekiti wake wa kata alikuwa anaufanya katibu wake akiwa nani? Kabasha, mnamuita Kanyarwanda. Lakini sasa hivi anaenda kufanya kazi na mtendaji mwenye digrii aliyeajiriwa na serikali. Hivi tunashindwa kulinganisha hapo?
Anaenda kufanya kazi na wataalamu ambao vitu vyote vimefanya nini? Vimepangwa kwenye mstari uweze kuleta maendeleo. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, Kyaka napafahamu, nina marafiki zangu. Kwa leo nashukuru kuniteua kuwa mgeni rasmi. Nimekuja kuambia wananchi wa Kyaka, usikubali kura yako ikaharibika, kwa sababu Jawil anaenda kushinda. Kwa umati huu naona Jawil anaenda kushinda, lakini itakuuma kuona ameshinda, wewe kura yako haipo. Sasa usianze kuumiza roho yako. Hebu sasa tarehe 29 twende tutiki kwa nani? Jawil akikosea kuna sehemu ya kuuliza. Jawil akikukosea utamuita Tegamaisho, bwana Jawil amenikosea. Utamuita Kanyarwanda, Jawil amenikosea. Utamuita Mama Rose, Jawil amefanya nini? Nyinyi ndio mlikuja kumuombea kula. Lakini wale wengine, Mheshimiwa Tegamaisho, mimi ile tume yangu tuliyounda kamati ya siasa ndio ilimuondoa Mtagonda akiwa ameuza ardhi ya kule mlimani, amepima pima mavipande, tume ndio ilimuondoa. Lakini Jafari huyo kula zilifanya nini? Zilimuondoa. Na leo hajavumilia, anataka kukimbilia kwingine. Hebu tumwache akae huko. Na tumeshakubaliana Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi baada ya huu uchaguzi hatutapokea mwanachama wa kutoka upinzani milele. Tumeshakubaliana hatutampokea milele. Mtu asiende akawadanganya kwamba mnichague, nikishachaguliwa nitarudi CCM. Hilo tumefuta. Akowe elimile nikolio mwifa mwatulio mwifa atai kutwirukira kanyaka titwija umunyegeza. CCM oye! Hapa nani mtaalamu wa simu hapa? Nani mtaalamu wa simu? Hayupo? Njoo. Niwekee namba nitakazokuambia. 0 7 zinaingia zingi, hebu tuone. Kwa nini haziingii? CCM oye! Kuna nini? Wanasema kuna password. Sasa password ya maendeleo anayo CCM. Password ya maendeleo ya Kyaka anayo CCM. Password ya maendeleo ya wilaya anayo Kyombo CCM. Password ya maendeleo ya nchi anayo Mama Samia. Sasa ukileta mtu ambaye hana password atafanya nini? Hakuna kitu kitakachofanyika. Naomba uirudishe. CCM oye! Tunaenda kuunganisha watu wenye password. Password ya Kyaka sasa hivi anayo nani? Na mmesikia atakayekabidhiwa ni nani? Kwamba hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Kuna wakuja kumkabidhi leo? Hayupo. Password ya jimbo tayari Kyombo anafanya nini? Anaendelea. Password ya nchi tayari Mama Samia. Niwaombe wanakyaka, leo tumekuja kuzindua, lakini tumeshaunda timu za kampeni. Kati ya waliotambulishwa kuna waliopangwa kata ya Kyaka, yuko Mama Rosemary Mboneko, yuko Mama Kajura na wengine, yupo mheshimiwa mbunge. Tuna timu zaidi ya watu 6 na mimi nikiwemo, ya kuhakikisha tunakuja kusindikiza kura za nini. Wakati huu hatuchezi. Tumejipanga kuhakikisha chama kinafanya nini? Ili ilani yetu tuliyoiandaa, tuliyoipeleka kwa wananchi, tuhakikishe inafanya nini? Inatekelezwa. CCM oye! Jawil oye!